Shajua wazazi, pacha wangu mimi mwili wewe nafsi, furaha yangu tatu sombwe na simanzi, mapenzi upofu ntakufuata hadi gizani. Uje shanichagua ruhusu nikutunze, jinsi ya kukupenda nijifunze, hadi uzeeni penzi tulikuze, hiyo naweza guarantee. Kesho yetu sifananishe na jana, lami na reli hazitoshani upana. Uchumi mbaya, about to spend my 2 days with you. Leo iko na guarantee, takuita wangu kabla uitwe na Maulana. You're my rose, but I still give you your flowers. Takupenda sahi na kasi sahi, ni sasa hivi. Takuita wangu kabla uitwe na Maulana. You're my rose, but I still give you your flowers. Takupenda sahi na kasi sahi, ni sasa hivi, sasa hivi.
Sasa hivi, sasa hivi, takupenda sahi. Soon takusave na love emoji into your official name. PDA bila woga, juu license ni pete. I'll buy some boxes you can share with me. Wache kuvisit uishi nami. Kifungu kutole kopi usizubae kwa gate. Vitunguu tutone ngozi uchi ujionyeshe. Si Valentine's ni kweke akas pale kwa TV. Lazima uelewe and it must be me. Kesho yetu sifananishe na jana. Lami na reli hazitoshani upana. Uchumi mbaya but I'll spend my 2 days with you. Leo iko na guarantee. Takuita wangu kabla uitwe na Maulana. You're my rose but I'll still give you your flowers. Takupenda sahi na kasi sahi, ni sasa hivi. Takuita wangu kabla uitwe na Maulana. You're my rose but I'll still give you your flowers. Takupenda sahi na kasi sahi, ni sasa hivi.
Kwa majina naitwa Joseph Daudi Lamek, wengi wananifahamu kwa jina la Kulwa kwa sababu tuko wengi, tuko wawili mapacha. Mimi ni Kulwa, mwenzangu ni Doto yupo. Katika mzao wetu mimi ni mtoto wa tano katika kuzaliwa kwa mama. Kwa sasa maisha yangu kwa sasa rasmi yako Morogoro. Nimeshaoa tayari na watoto wawili, mimi na mke wangu. Kwa mara ya kwanza kumfahamu mke wangu ilitokea tu nilikuwa naenda kwa mamangu mdogo kwenda kumsalimia, kwa sababu huwezi jua katika maisha mwanadamu unatembea, riziki ya mbwa iko mguuni mwake. Mungu alipendezwa tu mpaka nikafanikiwa kumuona yeye, ndio nikasema itakuwa chaguo langu la maisha yangu mimi. Kisha baada ya hapo nikamfuata, nikamweleza mwenzangu, nikamweleza akanielewa, akalizia, akasema sawa, nimekuelewa, lakini kwa sasa bado na mambo mengi namalizia. Nitakapokuwa niko tayari nitakapoyamalizia masuala yangu mimi, basi itakuwa haina budi, tafuata taratibu. Kama umeridhia kuwa na mimi, basi nimefurahi pia kusikia hivyo, kwa sababu ni riski katika maisha ya mwanadamu, kila mtu anapenda apitiepo katika kipengele hiko. Nimefurahi tu kusikia hivyo. Mke wangu ni mwanamke mwelewa sana, nikimwambia hiki ananisikia, nikimwambia fanya hiki anafanya, na yeye akiniambia nifanye hiki nafanya pia, kwa sababu tunasikilizana. Nashukuru kwa kweli kwa kuwa naye katika maisha yangu, sijutii kuwa naye.
Nawashukuru tu wazazi wake, kiukweli wamemlea katika malezi, kwenye maadili mema. Nashukuru sana kwa kweli kwa kuwa naye. Namshukuru Mungu mpaka sasa kwa hatua tulio nayo, kwa jambo lilikofikia hapa. Nashukuru kamati yangu, nashukuru watu wote walionikimbilia mimi ili tuweze kufanikisha ile jambo langu mimi. Kiukweli nafurahia sana, nimefurahi sana kunishika mkono. Kiukweli nawaahidi swala lolote linalohusu masuala kama shughuli mbalimbali za kijamii, mimi niko tayari. Ninachowaomba waje tu, wasisite kunifuata mdogo, hata pale ninapokosea, mdogo wangu, mwanangu, nakosea hapa, pita njia katika hii ndo njia sahihi. Niko tayari kwa kweli kuwasikiliza, nawasikiliza sana na nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana. Sina mengi zaidi ya hapo.
May what you join be not undone. We want the world to see your love through us. We want more of you. We are two becoming one. May what he's
Kwa majina naitwa Constansia Joseph, nimezaliwa Shinyanga, wilaya ya Kishapu. Nimezaliwa katika familia ya watoto 9, nami ni mtoto wa 6 kuzaliwa. Nimesoma katika shule ya msingi Mwadui DDC iliyopo wilaya ya Kishapu. Baada ya hapo sekondari Mwadui Technical Secondary School iliyopo Mwadui. Baada ya hapo nilijiunga na chuo cha ufundi cherehani kilichopo Maganzo. Nilikaa pale kwa muda wa miezi 6. Kwa mara ya kwanza tulipokutana naye, tulikutana naye kwa mama yake mdogo. Kwa mama yake mdogo anaitwa Mama Yasinta, ambaye binti yake Yasinta tulikuwa tunasoma naye. Kwa hiyo nimeenda kwa ajili ya discussion. Ndio nilipomkuta amekuja kumwaga mama yake kwa ajili ya safari ya kuondoka Morogoro. Ndipo nilipokutana naye. Kuanzia hapo kwanza alimwagiza dada yake, akaniandikia bomba karatasi lenye ujumbe. Alivyoniandikia bomba la karatasi, akamwagiza dada yake akaniletea nyumbani, nikaisoma. Nilivyoisoma nami nikaijibu. Baada ya kuijibu ndio hivyo mahusiano yalivyoanza. Baada ya kurudi Morogoro, mimi si nilikuwa sasa nipo Maganzo kwa muda huo. Yeye baada ya kurudi Morogoro, mimi nilikuwa Maganzo, nilikuwa nashona. Nilikuwa nawasiliana naye kupitia simu ya rafiki yangu. Wakati mwingine alikuwa anamwagiza shemeji yake. Kuna shemeji yake mke wa kaka yake. Wakati mwingine kuna kaka mmoja tulikuwa tunashona naye pale anaitwa Swea, naye alikuwa na namba zake pia. Alikuwa anampigia hata Swea, tunawasiliana naye kupitia hivyo. Na kuna mdogo wake yule Doto alikuwa anakaa Shinyanga mjini. Kwa hiyo alikuwa anatoka Shinyanga mjini anakuja hadi Maganzo ananiletea simu, ndio tunavyowasiliana naye. Ndio ilivyokuwa. Mr. Jose ni mtu ambaye ana upendo sana. Ni kijana ambaye nampenda jinsi alivyo muonekano wake. Ni mvumilivu pia, ananivumilia kwa changamoto ninazozipitia kama hivi ninavyosumbuliwa na macho kwa muda mrefu. Ni amenivumilia kwa muda mrefu sana. Amenivumilia kwa muda mrefu sana. Sana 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 sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kufanikisha jambo hili, maana bila yeye tusingeweza kuwa hapa. Pili, napenda kuwashukuru wazazi wangu. Pia napenda kuwashukuru wazazi wa mume wangu, nawapenda sana. Pia wageni waalikwa nawashukuru sana kwa kuja hapa. Najua mna kazi nyingi, mmeacha kazi zenu na kutukimbilia sisi. Naishukuru pia kamati yangu, najua ni muda mrefu sana tumevumiliana mengi, pale kwenye mapungufu tusameheane.
Tunashukuru sana kwa kutukimbilia. Kiukweli tumeona upendo wenu kwetu, tunawapenda sana, na kila mtu ale roho inachopenda, haina kizuizi, ni amani, tusherehekee kwa pamoja. Ni hivyo tu, nawapenda sana kiukweli. Mungu awabariki sana.
Karibuni sana, tuenjoy sherehe hii.
Kubita muziki.
Sick baby. Nirye nimare nkunde nkujyane, my lover, my lover. Reka ngusabe nkugire partner wanjye, uzabikunda akomana eh. Reka ngupatane mpaka kugeza mu kwa kane, abo bandi mbazikane maze ngutsindire. Nyabo sidanga mukulaba mabega, wallahi gwancusa gwancusa yelelele. Nsanze birya na biryohaye, nzaramana nawe, uri mwiza wanjye, niwe wanjye. My baby, gira ndigupfa, gira bwangu mama, nabuze amahoro ndumva ngushaka, ehe. Gira icyo ubikoraho, disi ngwanaho, ni wowe nkunda ngwanaho, ni wowe nshaka ngwanaho. Gira icyo ubikoraho, disi ngwanaho, ni wowe nkunda ngwanaho, ni wowe nshaka ngwanaho. I'm in love, I'm in love, I'm in love. I'm in love, I'm in love, I'm in love. Baby, pull up on me. Baby, pull up on me. Uranabasha, pull up on me. Pull up on me. Mwana w'ikinigi, uzi kuryoshya jigi jigi. Donne-moi ton cœur, donne-moi ton corps. Kwako ni surrender, kwa mwingine sitokwenda. I swear nimetekwa, nimetekwa. Aya. I'm in love, I'm in love, Nsanze birya na biryoha, yeah. Nzaramana nawe, uri mwiza wanjye, niwe wanjye. My baby, gira ndigupfa, gira bwangu mama, nabuze amahoro ndumva ngushaka,